Kinondoni ambaye ndiye mwenyeji wetu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Mheshimiwa Shaka Shaka. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, makofi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mgeni rasmi Mheshimiwa Amos Makalla ambaye ni kwa niaba yake, lakini hata angekuja yeye na mimi ningekuwepo, maana mimi ndio niko Kinondoni, yaani mimi wa kwenu, mimi hapa wa kwenu Kinondoni. Kwa hiyo ningekuwepo tangu mkuu wa mkoa. Sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, naomba Mheshimiwa mgeni rasmi Shaka, mimi nifanye kazoezi kamoja kadogo tu kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, kwa ruhusa yako. Mgeni rasmi sana ruhusu hapa. Mimi kuna hela nazo mkononi hapa, Mheshimiwa Shaka. Sasa hii shilingi 10,000 hii naiuza. Bwana asifiwe. Na kama 200,000 hapa, kila ina 10,000 10,000 ngapi zinakuwa? 20. Naiuza kila 10,000. Kwa 10,000 zote naziuza hizi. Namuunga mkono Mheshimiwa Rais, namuunga mkono Mheshimiwa Shaka Shaka, namuunga mkono Baba Askofu. Na wewe uniunge mkono mimi sasa hapa, ili tuunge mkono na kazi ya Mungu iendelee, si ndio ndugu zangu? Labda kwa wale ambao wana wasiwasi ya kumtolea Mungu, naomba tusome Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka pale 9 hivi. Ningependa mtu asome kwa sauti. Unapotoa yani wewe ndio unanufaika, sio sisi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kupata mtu akanisomea hiyo?
Korinto wa pili sura,
Mheshimiwa Shaka Shaka, nataka niwaaminishe uliowasema wewe. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 9 hivi.
Biblia inasema, lakini inasema neno hili, apandaye haba atavuna haba,
Ngoja ngoja. Huwa inapandwa nini? Mbegu. Kwa nini tunapanda nini ndugu zangu? Si mbegu wewe. Usipopanda mbegu utavuna haba haba. Mheshimiwa Rais kapanda mbegu kanisani ndugu zangu.
Amina.
Utakuvuna hiyo na Mheshimiwa Rais, sikiliza sasa hivi.
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Unapotoa leo panda kwa nini? Sio maneno yangu jamani, haya hapa kwenye Biblia nimesoma mimi, si hapa kwenye Biblia ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
Haya, nyamaza kidogo. Ulipotoka nyumbani ulikusudia nini kutana na Mheshimiwa Shaka Shaka? Kumtolea Mungu. Hivyo ulivyokusudia ndio uje sasa utoe hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waonielewa? Bwana Yesu asifiwe. Mwenzeo nimekabidhiwa na mgeni rasmi mimi, nimekabidhiwa na bosi wangu. Alafu na mimi nalijua neno kidogo. Bwana apewe sifa. Tuendelee.
si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Hapo hapo, maana Mungu humpenda yeye.
Atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Kwa moyo.
Hem, rudia hapo. Mungu anasemaje? Hem, rudia hapo. Sio mimi Mungu. Hem, rudia hapo.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Huo mstari wa ngapi huo?
Mstari wa 7.
Wa 7, twende wa 8.
Na Mungu aweza kuwajaza kila mtu neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Hem, rudia hiyo, rudia hiyo, rudia hiyo, rudia. Na mimi kwa niangalie kwa Kiingereza hapo. Ukitoka, unajua ukifanya biashara na Mungu unafanikiwa, unajua. Sasa baada ya kutoa unapata nini?
Amina.
Ndio mstari unafuatia huo mstari wa 8 huo.
Na Mungu aweza kuwajaza kila mtu neema kwa wingi.
Sema kujazwa. Sema kujazwa.
Kujazwa.
Sema najazwa na Mungu.
Kujazwa. Najazwa na Mungu.
Anza tena hiyo. Nataka ujue, yaani ukitoa Mungu afanya nini? Anajaza. Wangapi wanataka kujazwa na Mungu? Mheshimiwa Shaka Shaka, tunataka kujazwa na Mungu, situnge kwa Mheshimiwa Rais.
Na Mungu aweza kuwajaza kila mtu neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Neema kwa wingi. Yaani utapata kwa kuzidi sana.
Amina.
Kama una hela kadogo unataka upande mbegu, panda, utapata kwa wingi sana. Kama hujaoa unataka mchumba, utapata mchumba. Kama hujajenga utajenga Nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kama biashara yako inayumba yumba itasimama sana. Hivi mmenielewa? Lakini niendelee au nisiendelee? Mheshimiwa Shaka umenikabidhi mwenyewe hapa. Wewe unataka nini kwa Mungu? Wewe unataka nini kwa Mungu? Sasa madhabahu haya hapa. Simesema analipa ya madhabahu.
Amina.
Tuendelee wa 9.
Mstari wa 9 Biblia inasema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele.
Arudia wa nani?
Mstari wa 8 narudia, Biblia inasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Tumpigie Bwana Yesu makofi hapo.
Amina, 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 amina.
Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi nisome kwa Kiingereza, kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza anasema hivi. And God is able to make all grace abound toward you. Hapa anasema and that you always having all sufficiency in all things. Yani kwamba utakuwa na vyote unavyohitaji zaidi ya ulivyohitaji. Mpige Bwana Yesu makofi.
Amina, amina.
Anasema may abound to every good work. Sasa sikiliza. Yani you always have all sufficiency in all things. Sio some, yani sio baadhi, vyote, sio ndugu zangu?
Amina.
Sio baadhi, vyote. Mpigie Bwana Yesu makofi. Nadhani tumeelewana sasa. Sasa mimi nauza hii hapa. Anataka kununua hii, niambie anaanza shilingi ngapi? Mpaka ziishe. Kama tukue muda, Mheshimiwa Yesu ana mambo mengi, ni mgeni wa kitaifa. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anatangaza shilingi ngapi? Nianzie shilingi ngapi kuuza hii shilingi ngapi? Tamka tu shilingi ngapi? Jamani mko na sisi? Shilingi ngapi mzee wangu? 10,000. Haya 10,000 pale mara ya kwanza. Mwingine? Bwana asifiwe, 10,000 ya kwanza. Mwingine? Twende. 10,000.
100,000 kwa askofu.
100,000 kwa askofu, makofi. 100,000 kwa askofu. 100,000 top, naomba niweke hapa hivi. 100,000 maana 100,000 hii. Mheshimiwa rasmi, naendelea. Naanza tena 10,000 nyingine. Pale tumepata 10,000, 100,000 jumlisha 10,000 jumlisha 10,000, maana 100,000 na ngapi? Na 20. Haya 10,000 nyingine hii hapa. 10,000 nyingine hii hapa. Ananiita nini yule kule? Ndio kijana wangu. 15,000. 15,000. Mara ya kwanza 15,000. Dada unatabasamu, unanipa ngapi mamangu? Mwenye miwani ametabasamu mwenyewe. Niambie shilingi ngapi unanipa? 50,000. Haya 65,000, 50,000, asante. Anayekufuatia hapo, Anacheka mwenyewe. 60,000. Na watu wanajumlisha jamani.
Oh, haleluya.
Wanajumlisha. 60,000, 60,000, 15,000 ngapi zimefika hizo? 100,000, si ndio?
125,000.
60,000, elfu.
15, 50,000.
Umesema 50,000. Wala kimoja, makofi kwa Bwana Yesu hivi wenyewe. Mbona mnataka kumdogoisha Yesu jamani mbele ya mgeni rasmi? 100,000 pale sio? Na wewe mama umesema shilingi ngapi? 50,000. 60,000, 160,000. 160,000 kujumlisha 15,000, 75 kujumlisha na 20 10,000 ngapi?
Mtazamaji wa Global TV Online, ni harambee sasa, ikiwa ni kwa ajili ya ujenzi wa hostel za wachungaji katika kanisa hili la Pentecost Motomoto Boko, Dar es Salaam.
Hii hapa imeingia. Wapige mahesabu. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kukuunga mkono. Haya nyingine hii hapa. Mnawaandika hao lakini wanaandika. Mheshimiwa Shaka Shaka, asante kwa niaba yako, kwa niaba ya mgeni rasmi ndugu zangu, sawa sawa.
Harambee hii imeongozwa na katibu mwenezi ndugu
Kwa niaba ya mgeni rasmi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya,
Yes.
Shaka Hamdu Shaka, ikiwa
naomba maiki itumike, akitamka mtu atasema mimi naitwa Amos.
Haya, tafuta kijana mmoja wa Yesu sharp kabisa hapa akimbie haraka haraka.
amepewa maagizo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, akiwa ametoa mchango wa milioni 5
Alafu nikimaliza hii lakini niambie tumepata shilingi ngapi jumla. Umtangazie mgeni rasmi kwa kazi aliyonipa hapa sasa hivi. Haya, twende. 10,000 nyingine. La satara mologo zikliasa.
kama kuchangia ujenzi wa hostel za kanisa hili, na sasa anaendelea
Au nene kwa lugha ndio mtanielewa. Liga zakla mologo zikliasa tele mologo.
kuongoza DC Gondwe
Laga zakla na mologo zikliasa tele malas. Bwana Yesu apewe sifa.
akiwa anauza
Makofi kwa Mheshimiwa Shaka Shaka.
pesa hii 10,000.
Haya, 10,000. Mama nipa shilingi ngapi kwenye 10,000? Makofi kwa mama, makofi kwa mama.
Kama unavyosikia watu wananunua 10,000 kwa 100,000, na ujenzi hakika utaendelea.
Tena jitambulishe na jina lake, ni unaitwa nani?
Michango mbalimbali inazidi kutolewa hapa na watu mbalimbali, wadau mbalimbali kutoka madhehebu mbalimbali.
Makofi kwa Christine. 100,000 na mgeni rasmi na Mheshimiwa Rais. Mwingine. Twende jamani, mwingine.
Nikukumbushe kwamba
100,000 na 10,000 tuna mpaka sasa hivi 100,000 na 10,000.
Kumbuka tukiona mpaka karibia 200,000, 180,000.
Naitwa Steven Nchimbi na nyuma ya kamera yupo Hussein Manane.
Twende. Hebu naanzia hapo mzee. Wewe mzee, mstari wa pili. Huu mstari wa acha unakuja na Mheshimiwa Shaka. Huo wa pili. Yes, wewe hapo. Naanza sasa, naanza mmoja mmoja. Wengine wanasema, "Hey, Mheshimiwa Shaka naye umetuletea nani mkuu wa wilaya huyu?" Anatugusa wote ndio, pokea upako ili Mungu akuongezee. Yes, mzee pale. 500,000 mzee, 500,000.
Oh, hallelujah.
Imekuwa 500,000 na ngapi? Na 10,000, si ndio? Na ile pale 100,000 imekufika shilingi ngapi? 600,000, sio? 600,000 na 10,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, 600,000 na 10,000 hizi hapa.
Usisahau taja jina lako na taja kiasi.
Yes. Haya. Anafuatia pale kiongozi. Ehe, twende.
Is not fluent.
Mimi sasa naenda mpaka nimalize hela yangu. Nikisema onyesha mkono hata nyosha mkono wao.
Is not fluent in Swahili.
Ili is not funny in Swahili. Okay, my brother, I salute you in the name of God.
Yes.
You know what I'm doing here right now? I've been given an authority with the guest of honor to continue doing what he was doing here. You know, Honorable President, His Excellency Mama Samia Suluhu Hassan, he gave us almost 10 million. And then His Excellency Honorable Shaka Shaka, he gave us 5 million. And then he called me on the pulpit and telling me that to continue the work he has beginning. Now, here I have 200,000. Now I'm selling every 10,000 to a particular amount. How do you feel in your heart? How much can you buy this? Some people, they bought it to 500,000. For example, your neighbor bought it 500,000. By the way I see you, it can be maybe triple, or the way I see you, in the name of God. All right, give me a microphone. Tell us your name and how much can you buy with this 10,000.
Mtazamaji wa Global TV Online, nikukumbushe kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amechangia milioni 10 katika ujenzi wa kanisa hili la Pentekoste Motomoto, ikiwa ni mchango wa kujenga hostel za wachungaji, akiwa amewakilishwa na Shaka Hamdu Shaka, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, na yeye akiwa amechangia milioni 5 kama katibu mwenezi.
Maybe can you stand up as Honorable can see you? Yes, yes. 100,000. Makofi jamani, let's put our hands together for him. Amenunua kwa 100,000 eh? Amen. 100,000. Mwingine anamunga mkono Mheshimiwa Honorable ambaye unaunga mkono? Shilingi ngapi naongezea? Mpe mic haraka mzee, kimbia. Kimbia, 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 muda hautoshi. Anamunga mkono pale mheshimiwa shilingi ngapi? Kwa jina naitwa Selemani, natoka Morogoro, mimi nachangia 300,000.
Na hivi ndivyo
300,000, makofi tafadhali.
300,000.
300,000.
ilivyo, harambee bado inaendelea.
Sasa hii hapa 100,000 pale inaingia hapa, si ndio? 110,000 ba. Alafu pale 310,000 hapa, si ndio ndugu zangu? Na yenyewe inaenda hapa.
Amina.
Mnahesabu eh? Asante sana, nafuatia pale. Thank you so very much. You hate me. I'm going this way. Wanaongea ongea pale vijana eh? Anayefuatia pale. 10,000. How much can you buy this one? Yes, please. Yes, I'm selling this one. Don't worry. Whatever the amount you have. Kwa heshima ya mheshimiwa mgeni rasmi, Honorable Shaka Shaka.
My name is Sachin.
Yes.
I will be buying it 50,000.
How much?
50,000.
15, 15? $50. Makofi, $50. $50 100,000 na kitu, si ndio? Jamani $50, piga mahesabu hapa, inaingia hapa. Jamani dola 50, zidisha mara mbili, 100,000 na kitu hivi, si ndio eh? 100,000 na kitu na 10,000 juu hii hapa. Hivi baba wanahesabu. Wanahesabu wanatuambia mgeni rasmi ngapi? Haya. Anayefuatia please, could you please? Yes. How much are you buying my 10,000? Yes. The first person bought it 500,000. What about you?
100,000.
Laki, makofi jamani, 100,000, 110,000 imeingia hii hapa.
100,000.
Ba, asante sana anayefuatia. Thank you so very much. Dada yangu namjua hawezi kuniangusha kabisa. Akina mama oye. Akina mama wa Yesu oye. Mgeni rasmi Shaka Shaka oye. Mama Samia Suluhu Hassan oye. Alipotoa Mama Samia Suluhu Hassan, mama wa kwanza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais huyu hapa. Makofi kwa kina mama. Sio wa kwanza, wa pili, wa tatu wewe.
Oh, hallelujah.
Wewe wa tatu, haya karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Fortunata Shija Mageni
Unamuunga mgeni rasmi kwa hii shilingi ngapi?
kwa shilingi 50,000.
Makofi tafadhali.
Oh, hallelujah.
Mgeni rasmi amekuwa kwa shilingi 50,000, ukijumlisha 50,000 na hii 10,000, 60,000. Makofi tena jamani. Lava satana molozleza. Haya, anayefuatia lakini mtoto wetu, wewe yule mtoto wetu yule. Lakini yeye anatoa kitoto kitoto eh. Anza kwa ni bosi mtoto huyu, sio? Yes, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Unamunga mgeni rasmi, unanunua shilingi ngapi kwa mgeni rasmi 10,000?
Kwa jina naitwa Patrick, sina mengi lakini natoa 50,000.
50,000. Makofi jamani, makofi, makofi.
Anamuunga mgeni rasmi 50,000 kwani inakuwa 60,000 inaingia hapa pa. Anayefuatia, jamani msaidieni huyu hapa, maana inabidi iende, tunachelewa. Mic iende hii. Hamna mtu mwingine alikuwa anachukua hizo fedha analeta huko.
Amina.
Yes.
Na iwe hivyo. Mmoja shika microphone, mwingine alete fedha.
Yes. Anayefuatia. Haleluya, haleluya. Unanunua kwa shilingi ngapi kumuunga mgeni rasmi? Jina lako nani, unanunua kwa shilingi ngapi hii?
Kwa majina anaitwa Eliakimu Sangalisha Mwampaja, kwa niaba ya serikali ya mtaa Boko tutatoa shilingi.
Ngoja, wewe ni nani? Hebu rudia tena, rudia tena.
Kwa majina anaitwa Eliakimu Sangalisha Mwampaja, kwa niaba ya serikali ya mtaa Boko.
Piga makofi kwa serikali ya mtaa Boko. Wamekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Shaka Shaka.
Chama yetu kitatoa 50,000.
Makofi kwa serikali 50,000. Amenunua 10,000 kwa shilingi 50,000, 60,000 hiyo imeenda. Hii hapa. Pa. Anayefuatia, makofi kwa kina mama. Namjua huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hawezi niangusha kabisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Lilian John, nampenda Mungu. Ninaomba kuchangia kwa shilingi 50,000.
Makofi tafadhali, 50,000, 60,000 hii hapa. Kanunua kwa shilingi 60,000. Anayefuatia. La satana moro zileza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa jina naitwa Kaben Kasidi, mwenyekiti wa tawi la Boko. Chama kinachangia 100,000.
Makofi, chama kimemunga mgeni rasmi. 100,000 hii hapa, 110,000 inaingia hapa. Wa, twende. Anayefuatia wanaongea hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Priska Mkumba, katibu wa UWT kata ya Bunju.
Ngoja, ngoja, ngoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, katibu UWT. Makofi jamani kwa UWT. Karibu mama.
Kwa UWT kata ya Bunju tunachangia 100,000.
Makofi tafadhali, 100,000, 110,000 imenunuliwa hii hapa. Hapo ime. Asante, wasalimia kina mama wote huko. Asante sana. Mbona wewe mzee kama kwa nini unarusha microphone? Ianze kwa baba au ndio baba na mama, sio? Akina mama oye. Yaani mama mwenye nyumba anaongea. Unajua mjini, mheshimiwa mgeni rasmi, mjini hamna mama mwenye gari, kuna mama mwenye nyumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Naitwa Mama Makanda, tunachangia 100,000.
Mnanua iko 100,000, sio? 100,000 mnanua 10,000 kwa 100,000. Hii hapa. Wow, Anayefuatia. Ampe huyu anayefuatia haya baraka. Mimi nataka hii kila mtu ale baraka hii hapa. Yeyote unaotoa kwa Mungu, wewe umesikia neno la Mungu bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema unanunua shilingi ngapi kwa shilingi ngapi hii?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina mimi naitwa Michael Elieza, nitachangia shilingi 5,000.
Mbona sasa kwa 5,000 ameshika 5,000? Na anamunga mkono. Na anamunga mkono. Ah, hii na cup hii hapa. Naona hii hapa. Naomba niweke hapa. Niweke hii. Na niweka tu kwanza hapo hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Hii hapa nyingine ninunue.
Mimi naitwa Revocatus Ntagata, nitatoa 5,000.
Ndio. 5,000. Ah, hii hapa. 5,000 inaingia hapa. Inaingia hapo. Haya, anayefuatia. Mbona yule tayari toa 300,000? Asante sana. Anayefuatia mamangu. Unanunua kwa shilingi ngapi hii?
Bwana Yesu asifiwe.
10,000. Amen.
Kwa majina naitwa Theodora Kisaveli Mhagama, nitachangia 120,000.
Makofi jamani, kanua 10,000 kwa 120,000 na ina kwa 130,000 hii hapo. Haya. Jamani mpige mahesabu mwishoni mimi mtangazie mgrasi aka.
Amina, amina, amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen baba, karibu.
Mimi naitwa Jonathan Samuel Mihaka. Nachangia shilingi 50,000.
Makofi kwa baba. 50,000 amenunua inakuwa elfu ngapi? 60. Mruke huyo mama, mruke tayari mama kashachangia 60,000. Huyo huyo ana afya ya kutosha. Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu. Tena kipara kama mimi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijabeba hela, lakini naahidi hapa
Aidi unanunua shilingi ngapi 10,000?
kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni uzao wa Chama cha Mapinduzi, ni mwenyekiti wa wenyeviti wilaya ya Kinondoni.
Ngoja ngoja ngoja, makofi namjua, makofi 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 makofi. Nimefanya kikao juzi, maana Mheshimiwa Rais ametuelekeza kufanya kazi na serikali kuanzia wapi? Chini, kutekeleza ilani ya chama. Mheshimiwa rasmi. Juzi nilikuwa nao ofisini kwangu pale. Huyu ni mwenyekiti maarufu kweli kweli Dar es Salaam. Hata anapoonekana sana chama, unaona yani yuko vizuri yani. Haya, chama, mwenyekiti wa wenyeviti shilingi ngapi?
Kwa Mheshimiwa Rais itachangia 100,000,
Makofi tafadhali kwa mwenyekiti wa wenyeviti.
lakini kwa sababu bosi wangu ndio umeendesha hii harambee, kwa niaba yako nitachangia 100,000 tena.
Haya, makofi tafadhali. 210,000 hiyo tutaongezea mimi na yeye. Naweka. Mwenyekiti wa wenyeviti, Mheshimiwa mgeni rasmi, unajua itokea kitu hawa jamaa bana wana mambo hawa.
Labda niseme mbele yako, akaniambia Mheshimiwa DC, sisi tunataka tuanze kupata mkopo, haiwezekani tuanze kupata mkopo. Tukarekebisha. Aliposema tukaingiza fedha zao kwenye akaunti na sasa wanaanza kupokea mkopo. Nitamka pale pale kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Makofi kwa mwenyekiti wa mwenyekiti. Ndio maana leo anachekelea hapa, tumetekeleza ilani. Haya, mwenyekiti asante sana. Anayefuatia jamani, bakiza mbili tu, bakiza hapa mbili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Alex Pahula.
Amen. Ndio.
Nitainunua hiyo hela kwa shilingi 10,000.
Makofi tafadhali, 10,000 jumla 20,000 inadumbukia hapa hivi. Pap, asante sana, Mungu akubariki sana. Ehe. Anayefuatia pale. Mzee unatuchelewesha. Yesu ana spidi, anataka wale wanaotoa hii mbegu ili au tayari huyo alishasema mama. Unaongezea nyingine tena. Huyu bado.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa Jasi Bwana Jonas Sindabaha, tunatoa shilingi 300,000.
Yes. 300,000, kanunua 10,000 kwa 300,000. 300,000 na 10,000 hii hapa. Pa. Kwa niaba ya Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Shaka Shaka. Mamangu asante, Mungu akubariki sana. Ehe, anayefuatia. Mbona kama umewarukaruka hivi watu pale?
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja ngoja ngoja. Kwani wale wataka hii baraka ya kuchukua hela? Usiwaruke bwana. Ehe, kwa niaba ya watu wanafuatia ule pale. Ehe. Mamangu karibu, nataka kunyima hii baraka mbele ya mgeni rasmi. Kweli jamani? Ehe. Amen. Makofi jamani kwa shilingi 50,000, makofi tafadhali. 50,000 ehe. Sasa hii imeingia hapa 50,000 60,000, mheshimiwa mgeni rasmi nachukua 10,000 ile hapa. Hii 10,000 na 5,000 mbili jumla 10,000. Haya brother. Naona unanunua shilingi ngapi kuongezea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Jacob Mwaigaga, nitanunua kwa shilingi 50,000.
Makofi kwa Jacobo kwa shilingi 50,000. Mheshimiwa mgeni rasmi.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunaendelea sio?
Amen.
Mungu wangu niongezee langu nyingine, si ndio? Maana zimeisha hapa 200,000 na kitu hapa. Mheshimiwa ngoja niongezee zingine mpaka niwe iishe kabisa humu ndani. Ngoja hesabu na shilingi ngapi hapa mheshimiwa, kwa heshima yako mheshimiwa rasmi. Hey, hey. Kanisa moto moto oye. 1 2 3 4 5. Haya imefika 250,000. Haya, wewe unanunua shilingi ngapi hapa? Ehe.
Mimi naitwa Mrs. Shima.
Ndio.
Mimi na familia yangu tunamuunga rais mkono kwa shilingi 300,000.
Kwa 300,000, makofi tafadhali, 300,000 na 10,000 naingia hapa. Haleluya, kwa niaba ya mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Shaka Shaka. Ehe. Anayefuatia. Wale mlioko huko juu, Bwana asifiwe. Mko tayari kumunga mkono Mheshimiwa Rais? Kumunga mkono Mheshimiwa mgeni rasmi Shaka Shaka. Nakuja. Haya, twende pale. Ehe. Ah, alafu namjua usimama na kujua wewe. Simama, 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 sema, sema. Unamunga mheshimiwa mgeni rasmi kununua shilingi 10,000 hii.
Mimi naitwa Amini Anthony pia nitachangia shilingi 100,000. Asante.
Makofi tafadhali, 100,000 na 10,000 hii hapa. Haleluya. Pa. Haya, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Mike hiyo nayo nani? Tuendelee.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi na 10,000.
Ananunua iko shilingi 10,000, makofi kwake, maandike pale imekuwa 20,000.
Amina.
Hii hapa. Ehe, tuendelee. Tuendelee.
Naomba tutaje majina, naomba tutaje jina.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Naitwa Upendo Patrick, nitachangia 50,000.
50,000 inafika 60,000. Upendo hii hapo. Ehe, anayefuatia. Basi mwache mtumishi wa Mungu, tuendelee mbele. Endelea mbele, usiongee sana, mpe mwingine anayefuatia. Haleluya, haleluya. Ehe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Mchungaji Shama.
Karibu mchungaji.
Mimi na mke wangu tutatoa shilingi 100,000. Natanguliza 50,000 sasa hivi.
Makofi tafadhali, 110,000. Wow. Mpigie Bwana Yesu makofi, mpigie Bwana Yesu makofi. Mbona hayatoshi? Mpigie Bwana Yesu makofi. Makofi kwa Mheshimiwa Rais tafadhali mengine. Na makofi matatu kwa mgeni rasmi, twende. Wow, wow. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa naweka chachu tu hii kwa kazi ulionipa ya kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ambaye umekuja na umemwakilisha. Na sisi tuko wilayani hapa kuwakilisha ninyi viongozi. Nikasema tu nianze tu mwanzoni, ingawaje sijamaliza upande huu, na ningependa naendelee au tuendelee? Nimalize.
Amina.
Tuendelee.
Tuendelee.
Mimi kwa ruhusa yako nimalizie kwa upande wake hivi. Kwa ruhusa aka kwa upande aka. Aka kwa upande aka. Mgeni anawahesabu, anawaangalia. Kwa nimalizie kwa upande aka mheshimiwa, kwa ruhusa yako mheshimiwa rasmi. Aka kwa upande aka. Basi naomba mstari mmoja.
Ule mstari ule wa pale ule pale kule mwenye huyo nianzie hapo au tu nimalizie huo mstari mmoja ambao ni sawa na shilingi 50,000. 1 2 3 4 5 6 60. Tuanzie pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Elidadi Likomba, natokea Morogoro. Ninachangia shilingi 100,000 mimi, na ninachangia shilingi 100,000 kwa ajili ya mama yangu pale, mama askofu.
Haya, 200,000 hizo zinaingia hapo. Jina lako nani? Asante. Iendelee kwa pale vile. 10,000 yangu unaona kwa shilingi ngapi ile 10,000 yangu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina ninaitwa Leonard Mtamia.
Yes.
10,000 yako nitainunua kwa shilingi 20,000.
Karibu 30,000 naingia hapo, andika. Na mimi 10,000 yangu nitatoa hiyo. Na Mungu akuwa mheshimiwa mgeni rasmi. Twende.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Mama Mchungaji Imani Jacobo, tutatoa shilingi 50,000.
Haya, 50,000 60,000 inaingia hapa na 10,000 yangu. Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Felista Exaveli, natoa shilingi 10,000.
Haya, 10,000 yangu inaondoka 10,000, 20,000 hiyo na mimi nitaongeza hapo. Haya, twende. Twende mzee mtumishi wa Mungu, twende mtumishi wa Mungu. Tuokoe muda, mgeni rasmi ana mambo mengi. Kumbuka ni kiongozi wa kitaifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni mapacha.
Mapacha eh? Basi mapacha msimame. Ah, kweli hata pua zinafanana.
Sisi ni mapacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaomba tuunge mkono kwa shilingi 150,000.
150,000. Makofi tafadhali kwa mapacha.
Sisi ni mapacha.
Na ile 10,000 yangu 160,000. Wa mwisho pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ujenzi huu mimi nitachangia 20,000.
20,000 na ile 10,000 yangu 30,000 pale. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kazi ulionituma ya awali kabla sijarejesha kwako, najua kanisa mbele ya Baba Askofu wataendelea na michango hiyo kumunga mkono mheshimiwa mgeni rasmi, na baadaye maelekezo ya mgeni rasmi kwa pamoja. Kabla sijatoka nikataka kujua kaka kama mchakato kamefikia shilingi ngapi hapa kwetu. Kabla sijatamka na mchango kwa niaba ya mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Haleluya.
Karibu sana.
Amen. Ngoja nifanye hesabu kwa dakika moja.
Amina.
Kwa dakika moja nitamaliza.
Amina. Amina.
300,000, 900,000, 1,000,000, 1,100,000, 1,100,000, 600,000, 2,000,000, 2,200,000, 500,000, 2,700,000, 3,000,000, 3,200,000, 3,500,000, 3,600,000, 4,000,000, 4,500,000, 4,800,000, 5,500,000 na 200,000.
Wakati anafanya hesabu, maana baada ya hapa mimi namrejeshea mheshimiwa mgeni rasmi. Makofi kwa Bwana Yesu, makofi kwa Bwana Yesu. 5,200,000. Haiwezi kuwa imeisha katika, ifike milioni 6. Ifike milioni 6 ndio nimrudishie mgeni rasmi. Ataniuliza wewe DC hivi unataka kukaa mjini au watakaonisaidia ifike milioni 6, 5,200,000. Ili ifike milioni 6.
Askofu hapa anasema 100,000. Askofu Elisha.
100,000, 5,300,000. Makofi kwa baba askofu pale. Mwingine nisaidie, mwingine ndio twende pale. 200,000, 5,000,000, milioni 5 laki ngapi imefika? 5,000,000 300,000, 5,500,000.
5,500,000, 500,000.
Makofi jamani, ibakia 500,000. Kabla sijamrudishia mgeni rasmi, ibakia 500,000. Mwingine kuna mama amnong'oneza mwanae pale.
Wachungaji wale wanaowakilisha matawi watamke halafu watamke.
Ili ifike milioni 6 nimrudishe mheshimiwa mgeni rasmi, mheshimiwa Shaka Shaka. 5,500,000 500,000.
Kanisa la Kitunda shilingi 100,000.
100,000, 5,600,000. Pale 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 pale, pale 5,600,000. 5,600,000.
Kanisa la Namuhanga 200,000.
5,700,000 8.
800,000.
Imebakia 3.
Tanga mjini 250,000.
Pale yule pale. 250,000. 5,000,000, 6,000,000, 100,000. Si ndio eh?
Amina.
6,100,000. Haya. Kuna mkono pale mama, si ndio eh?
Mchungaji Grace kutoka kanisa la Muheza 100,000.
100,000, 6,000,000, 200,000. Zinaenda hizo eh?
Mwangalizi wa makanisa ya Kasulu mkoa wa Kigoma, Mimi binafsi 100,000. Kituo ninachokiangalia.